Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Watukufu wa Islam, leo tena biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea kuangalia sifa miongoni mwa sifa za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yeye Allah amewapa anwani ya Ibadur Rahman. Tulielezea katika darasa au katika kipindi chetu cha mwanzo ni sifa gani waliokuwa nayo, sifa ya mwanzo. Ama sifa ya pili ambayo pia inapatikana au mtu anaichuma ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni hii iliyokuja katika kauli yake subhanahu wa ta'ala, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Miongoni mwa waja wa Rahman akasema ni wale ambao walladhina, na wale ambao yabituna, wanaokesha, lirabbihim, kwa ajili ya Mola wao, wakikesha wakifanya nini? Sujadan wa qiyama, wakiwa na sujudu na kusimama. Yambi maana miongoni mwa waja wa Rahman au watu ambao wanafaa kuitwa kwamba ni waja wa Rahman, mwingi wa rehma Allah subhanahu wa ta'ala, ni wale watu ambao wanaokesha usiku wakiwa wakisujudu na wakisimama katika sala na ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa Allah amewaita kwamba ni waja wake. Tukiangalia ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, namna gani tunalelewa sisi katika hii sifa ya watu wenye kusimama kukesha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akisema, man qama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote yule atakayesimama katika mwezi wa Ramadhani akifanya ibada usiku kucha kwa ajili ya Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, huyu mtu atasemehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Bali katika ingine akasema, man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kusimama usiku kwa ajili ya kiamu laili katika kuupata Lailatul Qadr kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kwa hiyo ni mwezi ambao unaomfanya mja kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, unaomfanya mja kuwa ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni wajibu wetu kila mmoja katika sisi kufanya ibada nyingi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tufikie daraja ya kuwa ni ibadur Rahman. Vipi itakuwa umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaacha kusoma au kusali hata tarawih, qiyamul layli kifupi hiki? Kwa nini ukikose? Kwa nini ukose njia ya kufanya uwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, uwe ibadur Rahman ambao utaona inshallah ni yapi malipo ambayo Allah amewaandalia hawa waja ambao wana sifa ya ibadu Rahman. Hivyo mimi na wewe tunaweza kuwa miongoni mwa watu hawa. Wajibu wetu kujipinda ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tupate mafunzo ambayo tutaishi nayo katika maisha yetu, ili daima tuwe tunahesabika ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akhukum Saudi Luheta, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.